Gumzo Maskani. Gumzo Maskani.
Mpenzi mtazamaji wa Kilifi News TV, ni mtangazaji wako hapa Bwana Richard Nyambo aka Simba. Leo hii nimepata fursa ya kukutana naye Bwana Steven Toya Iha, kwa jina lingine Bwana Torati. Bwana, karibu sana.
Asante sana. Kuhusiana na maisha vile tunavyoenda, ni vyema tumjue Mungu. Ndio maana hata Mungu mwenyewe anatuambia, angalia, nimekuwekea mbele yako uzima na mema, kifo na mabaya. Kwa hivyo nikuagiziavyo, mpende Mungu wako, tii sauti yake, shikamana naye, maana huo ndio ni uzima wako, wingi wa siku zako na mafanikio yako, upate kukaa katika ile nchi ambayo Mungu wako amekupatia. Lakini kama hutaki kusikiza, wavutwa kando, kwenda anza kuabudu miungu mingine na kuitumikia, Mungu anakwambia hakika mtaangamia, wala mtafanya siku zenu za kuishi kuwa nyingi juu ya nchi.
Hiyo inaitwa Gumzo Maskani. Bwana Torati akiwa anazungumzia kuhusu amri 10 za Mungu, ya kwanza hadi ya 10, na jinsi ambavyo inatuathiri wale ambao tunafuata sheria na wale tusiofuata zile amri. Je, tunaishi maisha ambayo yako vipi? Tuko sawa ama tuko sawa? Ukiangalia hivi kwa mtazamo wako, maisha ya zamani na sasa hivi kiimani, sisi ambao tunaishi sasa na wale walioishi zamani, ni gani ambao wako na imani zaidi?
Kwa kweli kabisa, kwa sasa neno la Mungu ni lingi, lakini imani ni kidogo. Lakini wale watu wa zamani walikuwa kwa msimamo wao ni mmoja, imani yao ilikuwa thabiti kwa Mungu. Na hata ndio maana ukiangalia maisha yao na yetu, hao hawakuwa na vyuo na vitabu, lakini walikuwa na neema ya Mungu. Sisi tuna vitabu na sheria zote, lakini neema ya Mungu hatuna. Magonjwa yanatuandama, njaa zinatuandama, mimba za utotoni zimejaa, watoto madawa ya kulevya yameenea. Yaani tumezungukwa na wingi wa uovu. Si kama neema zile za watu wale wa zamani ambao walikuwa wamejaa vyakula, maziwa na asali zilikuwa zinapatikana wakati huo. Lakini saa hii mambo ni magumu. Kosa pesa lala njaa, na ukipata pesa hutambui mwenzako.
Ungana nami Richard Nyambo, Kilifi News TV, siku ya Jumamosi na kuletea makala haya moja kwa moja. Karibu sana.
Gumzo Maskani.